Balozi wa kwanza kukabidhi hati zake kwa utambulisho kwa Rais Magufuli ni Mheshimiwa Carlos Alfonso, balozi wa Brazil hapa nchini, ambaye ameahidi kuwa Brazil ipo tayari kuimarisha zaidi uhusiano wake na Tanzania, na ametaja maeneo ya uzalishaji wa zao la pamba na miwa kuwa ni miongoni mwa yatakayozingatiwa. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemhakikishia Balozi Alfonso kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na Brazil, na pia ametaka uwekezaji wa biashara kati ya Tanzania na Brazil uimarishwe zaidi, hasa ukizingatiwa kuwa Tanzania inayo rasilimali na fursa nyingi zinazoweza kutumika kwa faida ya pande zote mbili. Balozi wa pili aliyekabidhi hati zake za utambulisho ni Mheshimiwa Pavel Razak, balozi wa Jamhuri ya Czech hapa nchini, ambapo katika mazungumzo yao Rais Magufuli amemwalika Jamhuri ya Czech kuungana na Tanzania katika juhudi zake za kuendeleza kilimo na kuzalisha umeme kwa kutumia gesi, ambayo mpaka sasa Tanzania imefanikiwa kugundua uwepo wa futi za ujazo zaidi ya trilioni 57. Rais Magufuli pia amemwomba Balozi Pavel Razak kumpelekea salamu Rais wa Jamhuri ya Czech Mheshimiwa Milos na kumhakikishia kuwa serikali yake ya awamu ya tano ipo tayari kuimarisha zaidi uhusiano wa Jamhuri ya Czech, kukuza biashara na uwekezaji na kujenga uhusiano imara zaidi. Balozi wa tatu aliyekabidhi hati zake za utambulisho ni Mheshimiwa Marino, balozi wa Sudani Kusini hapa nchini, ambaye amewasilisha salamu za Rais wa Sudani Kusini Mheshimiwa Salva Kiir na kueleza kuwa nchi hiyo itaendeleza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wake na Tanzania, huku ikitambua na kumheshimu mchango mkubwa unaotolewa na Tanzania katika kutatua mgogoro wa kisiasa nchini mwao. Kwa upande wake, Rais Magufuli amesema Tanzania itaendeleza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria kati yake na Sudan Kusini, na pia ameitumia fursa hiyo kutoa wito kwa taifa hilo changa kufanya biashara moja kwa moja na Tanzania na nchi nyingine za Jamhuri ya Afrika Mashariki ambazo sasa idadi yake ya watu imefikia milioni 165. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameagana na Mheshimiwa Mahadhi Juma Maalim ambaye hivi karibuni alimteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Kuwait. Mheshimiwa Balozi Mahadhi Juma Maalim anakwenda kuanzisha ofisi za ubalozi nchini Kuwait, ikiwa ni moja ya juhudi ya Tanzania kuimarisha na kuongeza ushirikiano na uhusiano wake na nchi hiyo ya Mashariki ya Kati. Ni Hamisu Ali, ZBC.